Infinix, the future is now.
Bana S2KIZZY, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari, inakuwaje?
Aisi, poa poa. Naona mzee beats za quarantine zinagongwa kama kawa,
Kama kawaida tunapambana, si unajua?
au sio? Hebu niambie ufanyaji kazi sasa hivi ukoje?
Of course sasa hivi ufanyaji kazi umekuwa mgumu kidogo, kwa sababu unajua watu hawapendi mikusanyiko. Ni obvious studio kama studio sometimes inahitaji mikusanyiko, kwa sababu watu inabidi wawepo, wa share ideas, watu wakae karibu karibu, muongee, mfanye nini. And especially kipindi hiki utakuta watu wanashare mic, wanashare headphone, kwa hiyo ni kazi sana kufanya ku take precaution, kwa sababu kunakuwa na riski nyingi sana. Kwa ufanyaji wa kazi umekuwa mgumu, that's why mimi nikaona nisifanyie studio sasa hivi, nifanyie home, kwa sababu home nilifanyia home kwa sababu ya vitu fulani ambavyo naweza nikavidhibiti mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa mfano, kuna wale wasanii wapya ambao wanakuja, mtu anaweza akaja from nowhere, kwa sababu mtu anauzia tu studio kwa fulani wapi, kila siku tunaweza kupokea wasanii labda watatu wanne wageni ambao ni wageni, hatuwajui, hatujui walikotoka, wametokea wapi, na tukafanya nao kazi.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nikiweka home inakuwa rahisi, kwa sababu naweza nikacontrol kwamba okay, naweza nikamuita fulani akaja tukafanya kazi then kwa staili hii, kwa namna hii hivi. Kwa hiyo hata yule yeye mwenyewe anaweza akaja akatulia tu, anaweza akaja mwenyewe akafanya kazi akaondoka, tofauti na mtu ilivyokuwa studio zamani. Unaweza kukuta wasanii wana session wanasubiria pale pale, mnakuwa wengi, mkusanyiko. That's why nikaamua nifanye quarantine session. Lakini pia home nakuwa naweza kujizuia, kwa sababu kunakuwa na sanitizer ambayo tunatumia, unakuwa na maski ambazo watu wanazivaa wakati wa recording na kila kitu. Kwa hiyo home imekuwa easy ku control different from studio.
Kwa kipindi cha miaka kama miwili hivi umefanya kazi nyingi kubwa na wasanii wengi sana. Nataka niambie pressure ambayo ulikuwa nayo baada ya watu kugundua talent yako na kila msanii anataka kufanya kazi na wewe. Kuna muda ulihisi unazidiwa na kazi?
Yeah, hicho kipindi kilitokea kwa sababu sometimes unaweza ukatafutwa na watu wengi kwa wakati mmoja, kwa sababu wasanii wote wanakuwa wanahitaji kufanya nao kazi kwa kipindi kimoja. So sometimes unakuwa unapata pressure like, hey, fulani kanitafuta, fulani kanitafuta. Hasa kama unapata simu za wasanii wakubwa ambao ni A-list, unajikuta kakutafuta Diamond, kakutafuta Jux, kakutafuta Joh Makini, kakutafuta nani, kakutafuta Rayvanny. Unajikuta sometimes ratiba zinaingiliana, kuna hivi. Kwa hiyo inabidi ujue unacheza vipi hapo ili mambo yote kila msanii awe satisfied, kwa sababu wasanii ni watu ambao always hawapogo satisfied. Wenyewe ni watu ambao wanatamani wafanye kazi always.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta ukiwa unafanya kazi nyingi kubwa, watu wanataka kufanya kazi na ile demand inakufanya sometimes hata muda wako ule wa kupumzika unakuwa mchache. That's why tunafanya kazi hadi usiku wa manane. Kwa hiyo bado asubuhi utaamka, utakutana na watu tena unataka kufanya kazi. Kwa hiyo kuna advantage kubwa kwa sababu unakuwa unafanya kazi na unafanya biashara, lakini disadvantage pia ukubaliane na kugombana na watu, ratiba kwenda tofauti sometimes. Hiyo ni kawaida. Pia kubaliane na kuharibu ratiba, ukubaliane na wewe kutumia muda wako mwingi katika kufocus na kazi na kutopumzika.
Katika hicho kipindi ambacho uko busy kweli kweli, kazi ziko nyingi mezani, wasanii wanataka kazi zao, ulikuwa unapata muda wa masaa mangapi kupumzika?
Kusema kweli nilikuwa napata muda wa masaa hata matatu manne. Nikilala saa 10, saa 11 naamka saa 5, saa 4, au nikilala saa 11 naamka saa 5, saa 4 naanza kazi tena hadi saa 10 usiku tena.
Okay.
Kwa hiyo unapata muda mchache sana wa kupumzika, na ndio ambacho ni kikubwa sana kwa mwili. Hadi sometimes nafikia home mama anaona yaani wewe unafanya kazi muda wote hauli. Unajua waproducer wengi tuna kasumba hiyo, ni kasumba, waproducer wengi sio walaji sana, lakini unakuta mtu anafanya kazi sana, unajikuta yani wewe mwenyewe unajisahau, unaona kumbe sijala, kumbe sijafanya hiki, kumbe, kwa sababu muziki ni vibe. Kwa hiyo unajikuta muda unaenda unafika kufanya vitu vingine kwa wakati. Yeah, nadhani hiyo ni changamoto mojawapo ambayo nyingi inanikuta sana mimi, naweza kusema.
Tuongee kuhusu aina ya utengenezaji wako wa beat. Na nimewahi kusema mara kadhaa wakati nachambua baadhi ya nyimbo zako kwamba wewe ni producer ambaye ni ngumu sana wakati mwingine kujua kwamba hii ngoma imetengenezwa na S2KIZZY. Yaani sio mtu ambaye unafananisha sana beat. Na hicho ni kitu ambacho ni unique kwa sababu maproducer wengi wana hiyo ni kama kasoro, lakini tushazoea kwamba ukisikia hii, huyu jamaa huyu atakuwa ni fulani, huyu atakuwa Timbaland, huyu atakuwa Danger, huyu atakuwa nani.
Kwa nini wewe umepata hiyo? Ni kwamba uko hivyo ama kuna namna unafanya usifananishe biti zako?
Mimi kwanza kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu ya production au production yangu, napenda kitu kifanya jana kiwe nikione sio bora kama ambavyo nakifanya leo. Kwa hiyo napenda sana kuangalia, kwanza napenda sana kuwa updated na vitu vipya, watu wapya, mambo mapya. Hata producer mdogo anavyotoka leo, naweza napenda nisikilize kazi yake, nione kitu gani anafanya, ana idea gani mpya, vitu gani vipya naweza nikajua, okay, nika kutoka kwake, nikaona okay, naweza nikavitumia na mimi nikafanya kitu kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi sipendi sana vitu zangu vifanane, kwa sababu moja, ukiwa na kitu kinafanana kile kile, mimi naamini masikio ya watu utayachosha, pia watu watakukalia, watahitaji vitu vipya. Kwa hiyo kila siku naufanya vitu vipya, kwa hiyo unawafanya watu wawe wanaona vitu vipya kila siku, ambaye kaja hivi leo, kesho kaja hivi. Kwa hiyo mimi napenda mtu you don't see me coming, yani unaona kama leo si atapigaje hivi. Yani napenda hata msanii anavyoachia ngoma watu wa excited, kafanya na fulani, si atakuwa amempigia style gani au amefanya kitu cha aina gani. Yeah, mimi napenda hiyo.
Wimbo gani katika list ya nyimbo ambazo umetayarisha ulibadilisha maisha yako kabisa, kuanzia financially, lakini pia connection na kukubalika zaidi kwenye ulimwengu wa production?
Nyimbo ambayo naweza nikasema nimefanya nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwangu ni nyimbo ya Tetema ya Rayvanny ya Diamond, ambayo imefanya vizuri over Tanzania na nje, imefanya vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo ilinipa connection nyingi, ikaniingiza kwenye tuzo nyingi, pia financial ikanibadilisha, kwa sababu nilipata kazi nyingi sana kipindi. Japokuwa siwezi kusema ni nyimbo hiyo tu, ni nyimbo nyingine, lakini ile ndio nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, naweza nikasema kwa Tanzania na nje. Kwa hiyo imenisababisha kupata connection nyingi, demand kubwa pia kwa wasanii wa nje, connection na maproducer wa nje. Ya nadhani Tetema ndio ngoma ya kwanza.
Okay.
Na of course Diamond ni msanii ambaye umekuwa naye karibu sana baada tu ya kugundua potential yako kutengeneza nyimbo zake hizo, Kanyaga na nyingine nyingi za kwake. Nataka niambie kufanya kazi na Diamond kukoje?
Kufanya kazi na Diamond kwanza ni kitu ambacho kila producer anawishi, sio Tanzania tu, hata producer wa nje naonaga mimi, kwa sababu nakaa na Diamond most of the time, producer wakubwa nje wengine wengi wanamtafuta. Kwa hiyo kupata chance ya kufanya kazi na Diamond kwanza kilikuwa ni kitu kikubwa, ni moja kati ya hatua mimi nahesabia kwenye career yangu, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, akifanya kitu kinasikika na watu wengi, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ukifanya naye kazi unapata ile opportunity ya kusikilizwa na watu wengi wa Tanzania na nje ya Tanzania. Pia ufanyaji wake wa kazi ni mzuri, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanalipa vizuri sana ukifanya nao kazi. Yaani ni mtu ambaye fadhila zake anazilipa na wewe unaona yes, umefanya hiki, kimetokea hiki, kimeenda hivi. Mafanikio kupata kwake ni rahisi sana.
Okay.
Ya, kwa pia kufanya naye kazi ni mtu ambaye anapenda ushauri, ni mtu msikilizaji. Kufanya naye kazi sio kama ni unakuwa unafanya naye sio kama msanii mkubwa, kama msanii ndo anayeanza.
Ah,
Pia ni mtu ambaye anapenda kujifunza kila siku, pia ni mtu ambaye anapenda kuelekeza, kwamba mtu ambaye anapenda hata producer akifanya naye pia aendelee ki production, ki financial na vitu vingine, hata kiupeo. Kwa anakupa hata madini ya kimuziki ambayo sometimes mtu ulikuwa unajua.
okay.
Kwa watu wanaomfahamu Diamond wanasema ni discipline yake ya kufanya kazi ni noma, kwamba anafanya kazi muda mwingi sana. Hebu niambie jinsi ambavyo alivyo serious katika kufanya kazi, kwa sababu kuna mtu mmoja alinipa story kwamba walikuwa wanasubiri si mkutano sehemu nini, lakini kwa wakati huo muda unaenda tufanye kitu hapa. Yani akipata idea ya wimbo ni muda ule ule, hata kama ni saa 8 saa 10 alafu wewe umekuwa ukisafiri naye labda kwenye nchi mbalimbali, studio inafungwa hotelini, mnafanya kazi. Hebu niambie hiyo discipline na mzuka alionao wa kufanya kazi au kurekodi.
Diamond anamzuka muda wote na time yote anataka mfanye kazi, na muda wote anaweza akakuamsha. Shaniamsha siku moja tulikuwa Ghana nadhani ilikuwa Guinea Bissau, kaniamsha saa 9, bwana nipata idea tukafanya, tukaenda tukafanya, tukapata ngoma kali ambayo hazijatoka bado, lakini ni mtu ambaye ana vibe sana, ni mtu ambaye yani anapenda kitu anachokifanya, anapenda kufanya kazi sio kama mateso, anapenda kufanya kazi na kwa kuenjoy pia.
Okay.
Yaani amfanyi kazi kama mateso, mnafanya kazi lakini kazi mnafanya kwa kuenjoy pia.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anakutengenezea mazingira ambayo unajikuta hata wewe mwenyewe unakuwa unafanya kazi sana, kwa sababu wewe mnavyoongea vitu, mnavyoongea plani zinazokuwepo, mnajikuta mnafanya kazi sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaona kabisa, yeye anaona kabisa kabla kama ndo anatoka bado hata hajafika anapotoka.
Mlikwenda Zanzibar kwa ajili ya video ya wimbo ambao amemshirikisha Wizkid, na wewe ndio umeproduce, si ndio?
Yeah.
Production ilianzia Dar, si ndio? Kwa sababu niliona kuna video mko hotelini, ama ilianzaje? Hebu niambie kuhusu hiyo production ya wimbo.
Obviously production ilianzia Dar, tulianzia Dar tukafanya na tukamaliza, tukahama ndo tukaenda kumalizia nyimbo nani Zanzibar. Lakini kitu kizuri ni kama kitu kilichotokea ni kwamba kulikuwa na chemistry ambayo walikuwa nayo Diamond na Wizkid kutoka kwenye Wasafi Festival.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hata wao kufanya, kwa walikuwa wanatafuta kitu kizuri. Na obviously watu wanaweza kaisa mfano ngoma moja, mfano ngoma zaidi ya mbili.
Oh.
Yeah, ngoma sio moja, amefanya ngoma zaidi ya mbili, naweza nikasema. Siwezi kusema ngapi, amefanya ngoma zaidi ya mbili.
Na zote umefanya wewe?
Ya, na zote nimefanya mimi, na ni ngoma ambazo ni kali obviously zikitoka nadhani yani dunia nzima lazima ijue kwamba kuna ngoma zimetoka na ni noma. Kwa hiyo tulianzia, lakini baadaye tukahama tukaenda kufanyia Zanzibar, tukamaliza ngoma na wakashuti, Wizkid pia alishuti video yake. Kwa hiyo nadhani watu wategemee vitu vikubwa tu, kwa sababu tulitoka hapo tena tukaenda Dubai.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni trip movement ambayo ilikuwa ni kama family, tuli move tukaenda Dubai, tukaenda Union Africa, tukafun, yani ilikuwa ni kitu ambacho mwendelezo. Kwa hiyo still bado watu wategemee vitu vikubwa vinakuja na ngoma zimeisha, bado tu kufanywa date release, watu wajiandae, muda wowote mawe yanadondoka.
Na upande wa Wizkid, yeye hakuonyesha interest ya kufanya naye kazi kama yeye kwa
Wizkid tayari nishafanya naye kazi na tayari nishampa baadhi ya mabit na nyimbo zake.
Ah,
Kwa hiyo watu wasubiri tu, vitu vyote nishafanya.
okay.
Yeah. Na baadhi ya wasanii wake ambao wanawamiliki kutoka Starboy wote nifanya nao baadhi ya Savage pia.
Vipi?
Tiwa umefanya naye pia? Okay, sawa. Demand yako ikoje kwa wasanii wakubwa wa nje sasa hivi?
Demand ni kubwa obviously, kwa sababu pia tulivyoenda, alivyokuwa nominated kwenye tuzo, tulivyoenda nikutana na wakina Stone Boy, wakina Rema, wakina nani, wasanii wengi wakubwa wa nje nilikutana nao, na unaona kabisa kina Pato Ranking. Kwa hiyo utaona kabisa watu nishawatumia kazi, kina Joeboy, kina nani, na wana record na tunafanya, isipokuwa tu tunasubiria kwa sababu msanii ndio anapanga siku ya kuachia ngoma mbalimbali. Itaanza kutoka hivi karibuni. Nadhani watu wengi wameshindwa kuachia kwa sababu ya mambo ya corona issues na nini.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba kuna mawe hatari mno ambayo yanakuja kutoka kwa wasanii wakubwa ambao umefanya wewe.
Ya, na yapo mengi, na nadhani siku ambayo kwa sababu natarajia kufungua studio yangu ya wiki mbili zijazo, studio yangu mpya, nadhani nitakualika, utakuja kuyasikia studio pale pale, kwa sababu yapo tayari, kwa tu bado hajaachiwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anytime soon watu, kwa sababu watu wengi wameahirisha kutoa ngoma kwa sababu ya corona issue hii.
Issue. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa inatoa timing, unajua kila mtu anaanza, kwa sababu kuna nyimbo nyingine inabidi zitoke zifanyiwe launching, zinahitaji mikusanyiko, zinahitaji nini, kwa hiyo video shooting na stuff like that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta mtu huwezi kuachia kwa kipindi hiki kwa sababu kunakuwa na obstacles nyingi.
Kuna msanii yoyote ambaye si wa Afrika ambaye pengine ushafanya naye kazi ama kuna mipango?
Mipango ipo toka zamani, nishatangazaga. Kuna kipindi nilisema kuna kina Lil Uzi, kina nani, kuna kipindi tulitumia mabit Future ambao walikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiria response, lakini pia kuna wasanii wengi ambao ni wa Marekani ambao sio wakubwa sana wengine, ila wapo wa Marekani wengi ambao tayari kuna pia kuna probability ya kufanya kazi.
Okay.
Kuna kazi mfano Shenseea, kuna Stefflon Don, ambazo nyingine mfano na Diamond, nyingine kuna Soy B.
Oh,
Yeah, kwa hiyo watu wategemee tu mawe mengi yanakuja watu wa.
okay, okay.
Nadhani huu mwaka utakuwa ni mwaka mwingi wa kufanyika collab nyingi na kwenda international zaidi, kwa sababu vitu vikubwa. Ndio maana najitahidi hata mimi kutumia nafasi ninayopata kuwapa nafasi hata watu wengine wafanye vitu vingine.
Umesema studio yako, jina lile lile
Jina ni lile lile Pluto, isipokuwa na nani, isipokuwa nawaza jinsi ya kuilaunch na vitu vipya, inakuja na vitu vipya vingi, mambo mapya mengi kwa wasanii wake, wasanii wapya, na pia kuna maproducer ambao ni wadogo na Waafrika watatoka, wataachia ngoma zao.
Okay. Mm. Okay.
So I'm trying to do my best kwa hii sehemu ambayo nimefika.
ni producer gani wa Afrika ambaye uko naye karibu sana, mna share labda experience, mna chat zaidi?
Sasa hivi na chat sana na KLP Vibe, na chat sana na KLP Vibe, nadhani ndio ambaye ni producer ambaye alikuwa Grammy, nadhani zake Burna Boy, pia alikuwa na Phantom ambaye amefanya yeye ya Burna Boy pia.
Yeah. Oh, yeah. Hatari.
Nyimbo nyingi za techno ya nimefanya. Mwanangu pia mwingine nani Chris Beat, kuna Killer Tune, Nadhani wengi ambao nafanya nao ni wa Nigeria ambao ni maproducer wakubwa kule. Kwa hiyo kwa sababu pia wao wanajua mchango wangu mimi, wanajua uwezo wangu, na tulivyokutana nao wengi unakuta mtu ana appreciate, tuna chat, tunaongea like the way you talking with Tanzanian producers.
Okay.
Tumalizie na ushauri ambao ungependa kuwapa upcoming producers ambao wanakuangalia wewe S2Kizzy, kwa sababu rekodi yako ishakuwa kubwa mno, numbers ambazo umefanya, wasanii ambao umefanya nao, una experience kubwa sana sasa hivi katika kufanya kazi na wasanii wakubwa. Ungependa kuwashauri nini?
Mimi ambacho ningependa kuwashauri wakomae, wafanye kazi sana. Hamna siri ya producer kufanikiwa bila kufanya kazi sana na kuwa na discipline na kupenda unachokifanya. Pia creativity ni kitu ambacho wanatakiwa wawe nacho, kwa sababu mwisho wa siku usipokuwa na creativity huwezi kufanikiwa. Wanasema producer ili ufanikiwe pia watu wakujue, watu inabidi waone kitu fulani kipya kutoka kwako. Sisi tulikuja tukaona beat za mikasi, beat za nini, watu wakaona okay, kuna kitu kipya like no.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani watu wafanye vitu vipya, wajitume, wasiwe na ego, wawe watu wa kujifunza. Pia creativity inasema na kujituma. Pia asili ya producer ni kuwa na beat nyingi. Kila producer una beat nyingi na hazifanani, beat za aina tofauti tofauti. Yaani mtu akisikia aulize, na hii unafanyaga, na hii unafanyaga. Kwa hiyo ukiona unaulizwa hivyo ujue wewe ni mkali.
Okay.
Mwisho kabisa, umesema producer inabidi uwe na beat nyingi. Kwa mfano wewe kwa haraka haraka ukijikagua kwenye mafaili yako, beat ambazo umeproduce wewe ambazo hazijatumika zinaweza kuwa ngapi kwa mfano?
Siwezi kukumbuka hata ni ngapi. Naweza nikasema idadi yake siwezi kuijua.
Ni nyingi.
Ni nyingi, yani kiasi kwamba siwezi kuijua, yani idadi ambayo imepita kiasi, yani kama 500 imepita huko inaendelea. Yani nikipiga hesabu hapa 500 ishapita. So inabidi kiwe kubwa.
Yeah, stock iwe kubwa kweli.
Yeah, nadhani hicho ndio kitu cha muhimu kwa sasa hivi.
Bana S2KIZZY, mimi nakukubali sana ndugu yangu. Kila laheri kwenye kazi zako mzee, na all the best kwenye uzinduzi wa studio.
Takushtua mkuu, hana shida. Shukrani sana big brother.